Mtazamaji, karibu katika mada yetu ya leo ambayo inahusu madhabahu ama swala zima la utoaji. Huwa najiuliza, kuna watu wanasema kwamba ili ubarikiwe inatakiwa utoe. Yes, nami nakubaliana na jambo hili, lakini inatakiwa utoe wapi? Nadhani inatakiwa utoe katika madhabahu iliyo sahihi, na madhabahu ambayo ni sahihi nadhani kila mmoja anaijua kwa usahihi wake. Wengine wanatoa msikitini, wengine wanatoa makanisani, wengine wanatoa katika maeneo ya makaburi ama wanakuabudu, wengine wanatoa kwa waganga wa kienyeji, wengine wanatoa kwa yatima, wengine wanatoa kwa wajane, wengine tunatoa kwa wazazi. Nadhani zote hizi ni madhabahu, na nadhani sadaka mara nyingi inakuwa ni kitu cha shukrani, maana pia aombaye huwa anatoa sadaka, anayeshukuru pia anatoa sadaka. Leo ni Jumapili ambayo mimi mwenzenu nimetoa ama nina kawaida ya kila Jumapili kutoa sadaka. Lakini ninatoa wapi? Ninatoa katika madhabahu ambayo mimi naona kwamba ni madhabahu ambayo ni sahihi kwangu, na ninatoa sadaka ya shukrani. Mimi sadaka yangu huwa naitoa kwa wazazi, na kwa sasa kwa sababu nimebakiwa na mzazi mmoja ambaye ni mama yangu mzazi, kwa hiyo angalau nikijaliwa kila Jumapili natoa sadaka kwa mama mzazi kuhusu na kuwa ni sadaka ya shukrani. Wanasema ibada njema huanzia wapi? Huanzia nyumbani. Ya, nadhani niendelee kuwasisitiza watu wengine kuendelea kutoa sadaka katika maeneo ambayo mnaona kwamba ni sahihi kwenu, katika madhabahu ambazo mnaona kwamba ni sahihi kwenu, hasa sadaka za shukrani. Mimi ninatoa kwa wazazi, wewe unatoa wapi? Je, ni kweli sadaka yako unayoitoa unaitoa kwa moyo wote, ama unaitoa ili kufurahisha watu, ama unaitoa kwa sababu tu imekuwa umekariri kwamba hiyo sadaka yako lazima ukatoe labda sehemu fulani? Lakini je, ni kweli unatoa kwa shukrani? Mungu akubariki wewe ambaye unatoa kwa shukrani hiyo sadaka yako na katika madhabahu ambayo umeichagua, kwa sababu hatuwezi kukupangia madhabahu ambayo unatakiwa kutoa sadaka. Mimi nimechagua kutoa sadaka katika madhabahu ambayo ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo natoa sadaka pale ninapopata, na si kila Jumapili tu, hapana, ila kila ninapopata chochote ama ninapopata sadaka ile ambayo natakiwa kutoa kwa namna moja ama nyingine, ninashukuru, namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu mzazi, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya afya njema. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu ambayo ni mama yangu. Alinileta duniani, lakini Mungu aliamua kupanga hivi kwamba nipitie kwake yeye na kufanyika sadaka kwa wengine. Katika sadaka hiyo unaweza kufanya jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia katika maisha yako, hasa katika swala zima la sadaka. Si katika madhabahu hizo tu ambazo nimezitaja kwamba unaweza kutoa sadaka yako, la hasha. Lakini pia ipo sadaka njema ambayo inaweza kukufungulia milango kadha wa kadha. Kuna sadaka ambayo unaweza ukatoa kwa mtu muhitaji. Mtu anahitaji msaada fulani wa jambo fulani, na wewe jambo hilo liko ndani ya uwezo wako, na kuomba na nakusihi utoe, tena utoe kwa moyo. Mungu ana mambo mengi ambayo anaweza kukufungulia katika njia ya utoaji. Mimi ni shahidi, licha tu ya kwamba Mungu amenijalia kwamba nayo labda karama ya kutoa hata kwa watu wengine ambao si wazazi, si madhabahu ambazo nimezitaja, lakini kwa mtu muhitaji ambaye naweza akawa mbele yangu au akawa nyuma yangu, anahitaji msaada wangu, ninao uwezo wa kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Nimeona matokeo makubwa sana kupitia utoaji, na nadhani hata afya niliyo nayo kwa sasa ni Mungu anaamua kunifanya hivyo kwa sababu labda ya sadaka hizi za utoaji. Na sadaka sio pesa tu.
Bali hata kusaidia jamii yako, kusaidia jamii ya wengine. Na nikwambie kitu, kila mtu ambaye yuko mbele yako anakuhusu. Usije ukasema kwamba huyu mbona mimi simfahamu, huyu si jambo gani? Hapana, kile ambacho Mungu atakugusa kwa namna yoyote ile, hata kumpa mtu moyo, kumtia moyo mtu katika jambo fulani ambalo limemtokea, hiyo pia ni sadaka. Usiache kutoa sadaka. Hapo ulipo, toa sadaka, toa shukrani, hata maneno tu pia ni sadaka. Fanya hivyo kila unapoweza ya kupata nafasi ya kufanya hivyo. Mungu akubariki na karibu.